Tutataja watatu tu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam amefunga, si mwezi wa Ramadhani, amefunga mwezi mzima. Funguo pili imekuja. Ilikuwa vipi? Musa alayhi salatu wassalam alipewa utume, lakini hakukamilishiwa hukumu za Taurati, zilikuwa bado. Kapewa utume kwa Wanaisraeli, akaitwa kwenda kunong'ona, kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Turi Saina. Musa, njoo, njoo tuzungumze, nikupe sheria za wana wa Israeli. Nimekupa utume. Mbali alipoona moto pale, alataka hadithu Musa idh raa naran faqala li ahli imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa qala ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddasi tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatadda wama tilka biyaminika ya Musa qala hiya asai atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a qala khudhha wa la takhaf sanu'idu. Hapa alipewa utume Nabii Musa. Surati Taha ukisoma hapa pana aya ziko wazi namna alivyopewa utume, tafuta tafsiri utajua namna gani. Lakini kumbe aliitwa kwenda kukamilishiwa hukumu za Taurat, nayo ilikuwa ni mfunguo pili. Ndio katika Surat Maryam akasema wadhkur fil kitabi Musa. Wengine wamesema pale alipo utume, lakini utume ni Surat Taha na munaja li Musa Surat Maryam, baada ya Maryam Taha. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wanadainahu min janibi turi al-ayman wa qarrabnahu najiya wa habna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Hapa inakuwa munaja Musa li rabbi, minong'ono ya Nabii Musa kwenda kukamilishiwa hukumu za Wanaisraeli. Alipokwenda mfungo wa pili, kwa sharti kwamba aende kafunga, kwa sharti kwamba huu mfungo wa pili aufunge ndo akamilishiwe, kwa maana mpaka ipatikane ucha Mungu wa harfu ya mfungaji iwemo katika mdomo, ndipo Taurat itakamilishwa hukumu zake. Si pazito sana. Ende kafunga ili ipatikane khalufu famisaim. Ndani ya wakati huo khalufu famisaim ndiyo atakamilishiwa Taurat, yani hukumu zake. Akaenda Nabii Musa mfungo pili akafunga, bila shaka akajitayarisha kwenda kufunga. Hapa pana riwaya ambao mimi mashekhe wanaisema nimeitafuta sijaiona, kila mmoja na ilmu yake, kwamba Musa alipokwenda kunong'ona mwezi mzima hakufutari. Hapa kwangu mie ngumu, kwangu mie ngumu. Labda hakufutari, hakuacha kufutari, ikifika jioni anafutari, ikifika jioni anafutari, hapo nakubali. Lakini siku 30 iwe hakufutari hata siku moja, utasikia mawaidha hayo kwa mashekhe, si wapingi, lakini sijui wamepata wapi. Kufunga mwezi mzima bila kufutari imo, na wanazuoni wanahitaja hiyo, na mimi simtaji aliokuwa akaisema, nikashangaa sana, nikaenda nikaitafuta toka nilipoisikia sikuikuta. Nataka siku nitomkuta kwa faragha, si kwa ubishani, anieleze Nabii Musa kweli alipokwenda mfunguo pili mzima hakufutari? Mfunguo mzima akenda kwa mimi kafutari, lakini hakukatisha mwezi mzima ule. Hapo nakubali kwamba hakufutari. Na hapa nitatoka kidogo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora katika mitume, na imepokewa yeye hakufutari siku tatu tu mfululizo, ni siku tatu tu kwa Mtume Muhammad. Sasa nashangaa Nabii Musa Kenda mwezi mzima hakufutari. Kauli hiyo ipo, sipingi, lakini mimi sijaiona. Sipingi, lakini mimi sijaiona. Kwa maana kwa sijaiona mie kwamba hakuna kauli hiyo. Mimi tu sikubali mpaka nitapoikuta mahala. Kenda kafunga mwezi mzima mfungo pili sahihi, lakini kwa hakufutari mwezi mzima hapa mimi kwangu alikuwa akifutari. Mimi nasema alikuwa akifutari kwa sababu alofunga bila kufutari ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni siku tatu. Ni siku tatu. Siku gani? Mwisho wa mwezi zinaitwa ayami sude, siku nyeusi. Siku nyeusi Mtume alikuwa akizifunga, naye alikuwa akiwasil, inaitwa saumul wisal. Saumul wisal imekuja kwa Mtume Muhammad peke yake, kwa Nabii Musa sijaikuta kwamba kawasil mwezi mzima, sijakuta. Akawa anafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa 27, ndio saumul wisali, bila kuftari jioni. Mwezi 28 bila kuftari, mwezi 29 bila kuftari mpaka uone, kama hakuuona mpaka 30. Kwa maana 27 hakufutari, 28 hakufutari, 29 ila uone, hakuuona naye haftari mpaka 30. Hiyo ndio saumu ya Mtume kwa siku 4 au 3. Lakini Musa kuambiwa mwezi mzima, hapa mimi kidogo sijafika upeo huo. Naye akawakataza umma wake, la tuwasilu, musiunganishe funga hata kama Ramadhani, musiunganishe funga. Ikifika jioni fungueni. Wakamwambia, si mwezi wa Ramadhani huu, wakamwambia masahaba, anta tuwasil, mbona wewe unaunganisha? Jawabu aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lastum kahayati, lastum kahayati fa innama yut'imuni rabbi wa yasqin. Ambia nyinyi hamna umbile nililo nalo mimi la kuweza kuhimili siku tatu bila kufunga, hamna. Lastum kahayati, nyinyi sio kama mimi. Fa innama yut'imuni rabbi wa yasqin, hakika ananilisha Mwenyezi Mungu na ananywesha. Anta tuwasil, madhali wewe unafunga unawasilisha na sisi tutawasilisha. Wakamfata baadhi ya masahaba, sisemi wakaidi, wanataka kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 27 nyepesi, 28 kidogo, 29 kila mmoja taabani, hawafungui hivyo. Mtume mbichi pale pale. Kwa bahati Allah akaonea huruma, naweza kusema ukaonekana 29. Akawaambia katahakumi lahum, lau kama sikuuona ule ningekukamilisheni na kesho nikakutazameni, ningeweza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasil siku tatu, waweza kusema siku 4, lakini Musa kuwasil mwezi mzima hapo kidogo. Na mbora wa mtume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Musa akafunga mwezi mzima wa mfungo pili ili kukamilishiwa hukumu za Taurat. Ilipofika 10 la mwisho 26, 27 ama 26 au 27, fastakraha, akaona karaha min khalufi famihi, kutokana na unuko au uvundo au harfu mbovu ya mdomo wake ikamkirihisha. Fastak, akaisuaki kwa kuiondosha ile harufu. Aliposuaki Allah akamgomba Musa, Musa, ushafanya kosa, mimi nimekuita nije nikukamilishie Taurat kwa kufunga mwezi mzima. Mimi nasema ukafungua, ukafungua, Anosema hakufungua yeye ni hiari yake, anapo alipopapata. Leo hiyo fam saim haluf kushaiondosha, siwezi nikakukamilishia Taurat mpaka uirejeshe tena kwa siku 10, mpaka uirejeshe tena kwa siku 10. Ndio utakuta Allah amemwambia Musa, wa waadna Musa 30 laila faatmamnaha bi'ashr fatamma miqati Faqama miqati rabbih 40 laila. Tulimwita Musa mwezi mzima afunge ili tumkamilishie Taurat kwa siku 30. Lakini hapa tafsiri nasema aliposuwaki katika 10 la mwisho ikawa ile khalufu ikaondoka. Ilipoondoka ikawa hawezi Allah kumkamilishia na harfu ile anoipenda Allah haipo. Kwa hivyo rejesha siku 10 ili irejee ile harfu ni kukamilishie Taurat. Akafunga siku 40 Nabii Musa alayhi salatu wasallam. Lakini kwanza zilikuwa 30. Utakuta aya mbili hizi wa ahadna Musa la 30 laila, lakini fa atmamnaha bi'ashr 30 atmamnaha bi'ashr, ikakamilishwa kwa siku 10. Kwa hivyo Musa akafunga, si peke yake Muhammad anza kufunga. Nabii Daud alayhi salatu wasalam amesifu funga Nabii Daud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema khairu siyam sawmu Daud, ubora wa funga ni funga Nabii Daud. Kana yasumu yauma wa yaftiru yauman, alikuwa akifunga siku akifuturu siku. Musa alipoiondosha khaluf akapewa adabu azikamilishe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea hadithul qudsi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwambia kullu amali ibni adama lahu, amal zote za mwanadamu ni zake, zetu. Sala ni zetu, hija ni zetu, zaka ni zetu, illa saum, illa funga. Kwa nini? Kwani funga si, sala si yake Mungu? Sala katuamrisha yeye, zaka katuamrisha yeye, na hija katuamrisha yeye, lakini katuambia zao, funga ndo yangu. Kwa nini akasema hivyo Allah katika hadithul kursi? Kwa sababu sala ina kujionesha ndani yake riya. Tunakuona umesali na unajipendekeza kwa kusali, lakini sali kwa ajili ya Allah. Sala inavuka kwa mtu mwingine kuijua kwamba wewe umefanya ibada hii. Zaka inavuka kwa mtu mwingine kuijua kwamba huyu anatoa zaka. Nyewe hamjui, lakini wale maskini pia wanajua kwamba kweli fulani anatoa zaka. Inavuka kwa mtu wa pili zaka. Hija ndo kabisa utatuaga. Hija ni yako, lakini utatuaga. Lakini funga haina kuvuka kwa mtu wa pili. Funga ni baina wewe na Allah. Waweza kutuambia umefunga kwamba lakini kushapiga chupa zima la maji, joto hili siwezi, nakwenda peke yako ukafuta mdomo ukaja hapa nimefunga na mie, nani kakuona? Labda malaika pamoja na Allah. Kwa hivyo saumu, kwa sababu ni siri kubwa baina wewe na yeye Allah. Kwa hivyo ndio maana akasema fa innahu li, hiyo funga ni mimi na mja wangu tu, wa ana ajizi bihi, na mimi nitailipa hiyo funga. Na sala atalipa yeye, na zaka atalipa yeye, na hija atalipa, lakini kasema kakokoteza, wa ana ajzi bihi. Kwa nini? Yadau taamahu wa sharabahu min ajli, au taraka taamahu wa sharabahu min ajli. Riwaya mbili, yadau taamahu wa sharabahu min ajli, au taraka taamahu wa sharabahu min ajli, ameacha kula yake na kunywa yake na matamanio yake ya nafsi kwa ajili yangu mimi Allah. Lisaim farhatan, kwa mwenye kufunga atapata furaha mbili, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Furaha ya kwanza wakati wa kufuturu ni ile jioni au Idul Fitri. Tafsiri mbili hapa. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza ni ile ya kuwa Idul Fitri, mnafurahi nyote siku ile, mmevaa uzuri, mmevaa nguo mpya, mmevaa, ni furaha kabisa. Au furaha wakati uji unateremka kwenye kikombe wakati wa jioni. Zote tafsiri ni sawa. Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih, na furaha ya pili ataipata akikutana na Mola wake mfungaji. Farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih.
Furaha ya kwanza wakati wa Idul Fitri, ndio tafsiri iliyokuwa imeenea hiyo. Au furaha ya kwanza ni ile kunywa uji si jioni. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha ya pili wakati atapokutana na Mola wake. Wala khalufu fami saim, na hakika harfu ya mdomo wa mfungaji atyabu inda Allahi min rihil miski, inafurahisha na safi na inanukia vizuri mbele ya Allah kuliko mafuta mazuri. Kwa hivyo ndio maana Nabii Musa akaambiwa rejesha ile harufu yako ndio nikukamilishie Taurati. Daud alayhi salatu wasalam alifunga yauman na akawa anafutiru yauman. Hawa na mitume wengine wamefunga. Kwa hivyo funga asli yake, maana nimeambiwa nizungumzie asli ya funga alafu na namna alivyokuwa akifunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo asli ya funga inatoka kwa Adam, asli ya funga inatoka kwa Musa, asli ya funga inatoka kwa Nabii Daud. Kwa hivyo sisi hatukuonewa kona siku 30 kwa umma huu Muhammad, wako waliofunga hizo siku 30, hasa Musa alayhi salatu wasallam. Ndio maana akasema Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tahtadun. Allah anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Na ikifika ukimaliza mwezi toeni takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Furaha, Ramadhani imemaliza. Tumekosa mwezi uliokuwa fadhila kweli kweli, ushatoka, lakini sasa bado unakuja, tukimbilie. Tutizame namna gani alikuwa akifunga Mtume Muhammad katika kipengele cha pili cha mada. Kwanza tumeona kwamba funga hakuianzisha Mtume Muhammad peke yake, bali imeanzwa na mitume waliotangulia. Hata sala, hata zaka, hata Musa, hata Isa anasema wa ausani bisalati wazakati ma dumtu hayya faatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya faasharat ilayhi qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqqi alladhi fihi yamtarun. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Kwa hivyo hizi ibada zimeanza kwa waliotutangulia, mtume kaja kukamilishiwa. Hii ndiyo funga aliyokuwa ameambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Alokuwa uwezo wa kufunga hana, basi atoe fidia, wala sitokwenda mbali, watakuja kuzungumza watu waliokuwa vipi hii funga ifungwe na alokuwa hakuifunga awe vipi. Hiyo si kazi yangu kwa sasa kwa leo.